Watu wa Sirari, sasa mnakata moja ya Sirari. Alipokuja Mheshimiwa Rais, na nilikuja hapa kukutana na wazee wa mila, viongozi wa chama na serikali, wenye viti wote wa vijiji hapa, walikopo kina Mzee Blanketi hapa, tukakubaliana kwamba sasa tunataka Sirari iwe mamlaka ya mji mdogo. Na mimi ndugu yenu kama naibu waziri wa TAMISEMI nikapeleka ujumbe huo. Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais anasubiri uchaguzi uishe, pelekee. Hatuwezi kuwa na mamlaka afu anaongoza upinzani hapa. Nikakwambia, yaani nyie mnapanga, tukupanga ni kuchagua. Haujachagua Sagara, mamlaka mdogo hatuleti mpaka tupate CCM hapa. Huu ndio kweli. Mamlaka mdogo si ni Ikulu. Ikulu anaingia kwa wapinzani. Hao kazi yao ni maandamano tu. Kwa sababu mamlaka ya mji tumeshamaliza, tunasubiri uchaguzi uishe. Kwa tunapoona mabendera mabendera hapa na watu kwa hema hema no, tunawashangaa watu wa Sirari. Lakini wameniambia kwamba hayo hizo ni mbwembwe, kura zitatosha kwa Sagara. Wao kweli. Shida kubwa ya Sirari hapa si ni maji. Na bajeti iliyopangwa ni milioni 800. Zimeishafika milioni 200. Maji yamechimbwa, yamekuwa tested, yako na ni bora kwa matumizi ya binadamu. Sawa sawa. Kilichobaki ni mimi ndugu yenu kama mbunge Sagara, twende kwa Magufuli, rais wa nchi hii, tumwambie atupe milioni 600, tutandaze mabomba mpate maji kwenye vijiji vyenu. Na mradi huu wa maji, naomba nikutajie maeneo ambayo mtandao wa maji utafika. Leo nitakuja niwaambie mambo hapa watu wa mpakani. Halafu kwa kweli niwaache watafakari. Sasa mimi siwezi kulazimisha kupiga kura. Mimi nimekuja kuambia ukweli na kuwaomba, si ndio? Sasa mimi nimeleta habari hizo njema. Ni wewe ama unapokea au unazikataa. Tukipata milioni 600 kutoka serikali kuu, maji haya yataenda kijiji cha mpakani, yataenda sokoni, yataenda kanisani, yataenda Buliba, yataenda Gwitio, yataenda Kitakasembe, yataenda Ramagwe, yataenda Ngerengere na Nyabichune. Amtafute mtu wa TRA hapa Sirari, hilo zoezi lisitishwe mara moja, watu wapate mbolea ya kukuzia. Na kwa hiyo nikitoka hapa jioni ni kufuatilia utekelezaji. Sasa hilo sio kampeni. Naomba tuelewane. Hilo sasa kuna demarcation. Hilo sasa ni serikali inatoa maelekezo. Mimi nipo kama kinyonga, kumradi anasimama kama mgombea wa CCM, baadaye nakuwa serikali inatoa maelekezo hapo hivi. Makofi kidogo tafadhali wananchi. Kuwa CCM bana, kuwa serikali ni raha.
Kidogo. Baada ya maelezo na salamu hizo ambazo wazee na namna na nyadhifa hizo nilizosema walivyonituma, basi ujumbe umefika, ujumbe umefika. Andaeni hata wale wana chama cha bendera nyekundu, waambie waje watunge mkono, kwa sababu sasa hivi Dr. Magufuli anakwenda 98% za kura. Sasa hivi ndugu Mwita Mwikwabe Waitara anakwenda 89 kwa kura zinazotakiwa. Kijana wetu aliyekaa hapa, kila barabara ikapitika na mji ukang'aa, Mwita, I mean huyu ndugu Sagara, yeye ndiye aliyekaa hapa, barabara zikawa kila mahala. Yeye ana 92%.